Kocha wa magongo Jos Openda bado ana kiu cha mataji mengi ya magongo nchini. Ni Mohamed Salah barani huku akiwapiku Pierre-Emerick Aubameyang na Sadio Mane.
Obiang. Well, that's a great try. He has.
Mabao mawili ya ustadi kutoka pande zote mbili yaamua mchuano kati ya Tottenham Hotspur na West Ham United. Kangai, nilikwambia nitakujumuisha katika makala lakini kwa furaha utanitangulia bana. Siku moja utanitangulia leo.
Kawaida nilikwambia. Ipo siku unanipata hapa hapa.
Uko sawa lakini?
Nashukuru. Nashukuru Ijumaa ya kwanza ya mwezi Januari mwaka 2018.
Nani?
Leo usiku nikitoka hapa ni kwenda kwenye Rumba Night Carnival ya Radio Maisha.
Rumba. Mpenzi mtazamaji, hujambo? Kwa moyo mkunjufu nakukaribisha katika makala ya leo, makala ya Zilizala Viwanjani. Hatabadilisha mambo sana manake wageni wa jana ndio wageni wa leo. Steven Mkangai si mgeni. John Kameta ambaye ni rais ama mwenyekiti wa shirikisho la ndondi nchini yupo njiani, nasema kidogo anashikwa na jam, lakini hapajaharibika neno, manake leo tunataka kutilia maanani sana hili swala la baadhi ya kampuni za mchezo wa bahati nasibu kujiondoa kutoka katika ufadhili. Je, inaashiria nini? Na sasa ndondi bila ufadhili, je, ana mipango gani? Hivyo basi tuna mengi ambayo tutatilia maanani sana katika kipindi chako unachokienzi, kipindi unachokipenda sana kanda hii ya Afrika Mashariki, kipindi nambari 1, kipindi cha Zilizala Viwanjani. Lakini kabla hayo yote tupate kimbwanga cha siku.
What happens next? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. And I don't know any roads that lead us back home. And I don't know any roads that lead us back home. Your lips, it tasted like those cigarettes. Staring at the moon, we'd go to bed in my arms. You're safe and sound without a threat, and I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little bit. What happens next? How far can we get if we sail
Barabara kabisa. Steven Mkangai, uonaje kimbwanga cha siku cha leo?
Kinapendeza na ni vitu kama hivyo ambavyo tuambia watazamaji wetu akina Jared wakiwa pale nyumbani pale cafeteria kwamba si vitu vya kufanya nyumbani, msijaribie nyumbani. Msifanye nyumbani vitu ambavyo vinapendeza kuburudisha na kumkaribisha shabiki. Waambie kwamba vitu kama hivi ni papa hapa KTN pekee, hakuna kwingine. Kutaka kufurahisha hisia za ubongo, kutaka kufurahisha mishipa ya ubongo, ni hapa hapo kwenye KTN.
Na kutuliza kidogo, sio?
Relax.
Bana.
Yani
Yaani kimbwanga ambacho mpaka kina mnyima kauli Steven Mkangai. Mpenzi mtazamaji, tuchukue taarifa kwa ambapo timu ya kama klabu cha magongo cha Telcom ambacho kimetoa tuzo la ligi ya humu nchini kama mara 19 kinajiandaa chini ya kocha mkuu Joseph Openda kwa akisema kwamba wanavizia sana taji la mwaka huu, huku wakiangazia, maanake wakishatoa taji hilo watakuwa wanaangazia michuano ya barani. Walitangamana basi na mwanahabari mwenzangu Robinson Okenye na kutuandaa taarifa ifuatayo.
Klabu ya mpira wa magongo Telcom imekuwa na msimu wa kufana. Timu hiyo inaongoza jedwali ya ligi kuu ya magongo nchini kwa alama 30 na kufikia sasa haijapoteza mechi yoyote. Telcom ambao wameshinda ligi ya magongo nchini kwa mara 19 wanadai kwamba azimio lao lilikuwa kutofungwa bao lolote msimu huu, jambo ambalo hawajatimiza.
So far so good. The team is on course to get their 20th title. I worked out the way we've been playing our league, and we realized that actually in the league matches that we're playing, it's fewer teams that have been scoring against us.
Kocha mkuu Joseph Openda anadai kwamba makali ya timu hiyo yanatokana na kujiandaa vyema kabla msimu kung'oa nanga.
Actually, teams are matching us, but it's only our preparation that is kind of on a high note. Actually, when you look at it, we do our preparation for the league as we focus on the club champs. While most of the teams do their preparation for the league, and when the league is over, it's done. As we still have a long, long way to go as we're doing the league because of the club champs.
Kwa sasa macho yao yanamezea mate kuhifadhi taji la Afrika ambalo litaandaliwa nchini Ghana.
And I was looking at the draws they did, and it looks like on the ladies side there's no defending champ. I don't know why, maybe because change of name, we moved from Telcom Orange to Telcom Kenya. But all is well in our preparation.
Kocha huyo anadai kwamba mwaka huu anatarajia upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya vilabu barani.
Ghana is a very hostile ground. They know that. And Ghana, that's where we had our craziest time. In fact, my craziest time in coaching hockey, I had it in Ghana when we played with the Telcom Orange there. And now I've told the girls they are ready and we have to task. I believe that we will bring the trophy back.
Kocha huyo pia anatumai baadhi ya wachezaji walio na uzoefu wataisaidia timu hiyo kutoa kombe hilo.
I also give them room to play in a way that they can express themselves, that they can enjoy it. There's not so much restriction. And that's what makes us tick as a team. And we blend the experience and the youthful players that we have, and it just gels well.
Kombe la magongo la vilabu vya Afrika litang'oa nanga tarehe 20 mwezi Januari mjini Accra, Ghana. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Steve Mkangai, magongo nchini hasa upande wa kinadada, magongo yametaliwa sana sana na timu hii ya Telcom.
Naam.
Sijui wewe hisia zako ni zipi, kuna upinzani ama mambo vipi?
Ni michezo mingi Kenya unakuta kwamba timu moja inakuwa na ubabe na unaangalia kwamba ule ufadhili wa wachezaji pia unasaidia pakubwa. Kama timu inapata kwamba ufadhili wale wanawafadhili kila mara mishahara inaingia kwa wakati ufao, wanaweza fanya usajili wa wachezaji kwa wakati ufao, wanaweza kumnasa mchezaji bora na kuta kwamba kila msimu taandikisha matokeo mazuri. Na unanikumbusha kama ligi ya Kenya na watolewa na Gor Mahia kila uchao ni kwamba wanakosa ule ushindani. Lakini sasa shida ni kwamba kwa Kenya taka tuangalie hii Telcom, si kushinda tu ligi ya Kenya. Tunataka michuano ya ubingwa wa Afrika pia,
Ndio nakuuliza, manake wewe ndio jogoo nyumbani pale, lakini ukiondoka unapigwa.
kule unapigwa. Ni mfano kama ligi ya Kenya unakuta kwamba Gor Mahia inafanya vizuri katika ligi ya nyumbani, mnachukua ligi ya unbeaten na mnapigwa timu kutoka Madagascar nyumbani ugenini, ni jambo la aibu kubwa. Kwa hivyo na imani kwamba hapa Kenya ndio wana ubabe, wanapiga mpira watakavyo. Kocha amesema kwamba wana imani hasa baada ya kushinda ligi ya Kenya na ni zaidi ya mara 15 ulivyosema. Kwa hivyo nafaa tuangalie sasa katika Afrika. Tupo kule Accra Ghana, kuna timu nzuri Wenyeji Ghana, utakuta kwamba kuna Nigeria, timu za kutoka Afrika Magharibi kule West Africa, timu nzuri. Kwa hivyo tuna nafasi ya kuandikisha matokeo. Ufadhili wanao, mishahara kwa katufao, marupurupu wanayo. Sasa ni matokeo.
Ni yapi ambayo wanafaa kufanya Mkangai ndiposa angalau wafike katika upeo huo wa Afrika, watawale bara hili la Afrika? Ni yapi wanafaa kufanya?
Ni mikakati hasa kwamba tuwazungumzia maandalizi duni, kwamba Kenya michezo yote shida anza na serikali. Serikali lazima tuwape nafasi, tuipe nafasi michezo yote. Unakuta kwamba Kenya tunavyozungumzia michezo mingi Kenya ni kandanda na riadha ama raga, lakini mchezo wa magongo kidogo hauna nafasi kubwa sana, mashabiki wengi hawafuatilii mchezo wa magongo. Kwa hivyo wakati umefika ambapo serikali pia inafaa iweke uzito katika mchezo wa magongo, ndio wajisi kwamba ni sehemu ya taifa la Kenya, kwamba pia wao ni wapo katika kalenda ya michezo ya Kenya, waandikia matokeo ambayo yatasaidia taifa la Kenya.
Wazungumzia serikali inanikumbusha Wizara ya Michezo haswa Hassan Wario, manake baraza la mawaziri baadhi tu wametajwa, kuna wale ambao wamehifadhi nafasi zao.
Naam. Wametajwa wa mairisho.
Sijui Hassan Wario mambo yakoje?
Mwanzo
Hajawajibika ama vipi kazini?
ukimtaja Hassan Wario nikumbusha mwenyekiti wa mchezo wa masumbwe John Kameta, tulikuwa naye jana kwenye Radio Maisha, akiniambia kwamba hilo jina alitaki kulisikia popote.
Sasa mimi hata hilo jina la John Kameta sasa kulisikia, maana yake namsubiri.
Unamsubiri. Lakini unajua vile Wakenya hufanya kazi, Wakenya labda msongamano barabarani, lakini vote vile tuseme kwamba Hassan Wario utendakazi wake kidogo umekuwa ni mbovu sana, umekuwa ni mbovu zaidi, na imani kwamba yule katibu katika Wizara ya Michezo Kaberia amekuwa na nafasi kubwa sana kuweza kusaidia vijana wetu. Kwa hivyo huu ni mwaka ambao tunahisi kwamba lazima michezo yote ukiwa mchezo wa magongo unapewa nafasi kipaumbele kuonyesha kwamba pia wapo katika sehemu ya Kenya, katika kalenda ya Kenya na katika mashindano ya ubingwa Afrika na ubingwa wa dunia, waandikisha matokeo mazuri.
Andikishe matokeo mazuri. Mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii na kujumuisha hapa angalau tusemezane katika mitandao ya kijamii haswa Twitter, Facebook, na nakuuliza manake Gor Mahia na AFC Leopards walijiondoa kutoka katika kinyang'anyiro cha michuano ya barani, na kuuliza je, ilikuwa ni sawa kwa Gor Mahia mabingwa wa ligi ya humu nchini ya soka na AFC Leopards kujiondoa haswa baada ya ufadhili ule wa kampuni ya mchezo wa bahati nasibu SportPesa kujiondoa. Je, unadhani itakuwa ni sawa kwa AFC Leopards na Gor Mahia kujiondoa katika michuano ya barani? Sema nami, nipo katika mitandao ya kijamii haswa Twitter @Hassan Juma, Mkangai @S Mkangai, Abula ambaye anarejea Jumanne ako likizo, fanya babysitting.
Ni baba nani by the way? Baba nani?
Abula Junior.
Abula Junior.
Ndiye Abula Junior.
Na
Sijui mbona kutafuta jina, alikosa jina.
ni jambo la kujivunia, inategemea sana, lakini ni kwamba ni mfano mzuri kwa wenzetu Robinson wa Kenya na Moses Wakesi ambao bado wametuangusha katika dawati la michezo. Naam.
Naam, sema nami mpenzi mtazamaji @Hassan Juma, @Abula Ahmed, @S Mkangai. Makala kama kawaida ni hashtag Malamareli Zilizala Viwanja. Tupumue kidogo, namuona John Kameta kwa umbali, hivyo basi usicheze mbali, tutangamana naye tuzungumze kuhusiana na ndondi nchini bila ufadhili. Je, mambo yatakuwaje? Ataweza kuhimili?